Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu nyingine ya ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah katika kisiwa cha Pemba. Tumekuonyesha alivyowasili kisiwani Pemba, na baada ya kuwasili Pemba akapata fursa ya kuweza kushiriki Salatul Juma katika msikiti wa Chachani. Hapa mtazamaji, tupo katika ukumbi wa Makonyo mtazamaji, hapa hapa Chake Chake, na sasa tunakuja kushiriki mtazamaji katika iftari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mtazamaji, iftari hii imekusanya watu mbalimbali kutoka katika wilaya zote za Pemba, lakini pia kuna upande wa wanaume, lakini kuna upande wa akina mama. Watu wote wameweza kupata fursa ya kuweza kula chakula kizuri na kitamu kilichoandaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu tuingie kwenye ukumbi uone namna gani Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar anakwenda kuchukua thawabu kwa makontena, nikiwa na maana mwenye kumfutarisha mtu mmoja basi anapata ujira sawa sawa na yule ambaye alimfutarisha pasipo na yeye kupungukiwa chochote.
دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mashallah, mtazamaji, iftari ilikuwa nzuri sana na mwitiko wa watu, na katika kuangalia angalia kwa kweli nyuso za watu, lakini mikono imeweza kuzunguka sehemu mbalimbali. Basi tumtakie kheri kwa kuweza kutulisha chakula hiki, na yeye basi inshallah Mwenyezi Mungu amlishe chakula kilichokuwa bora. Mtazamaji, basi tupate fursa ya kuwasikiliza miongoni mwa waalikwa ambao pia tumeweza kula nao, tusikie wanasemaje.
Tunashukuru kwamba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ametufutarisha. Tunashukuru kwanza, hii ni karama kubwa, ni karama ambayo tunaona kwamba amekuwa karibu na jamii zaidi, ametujenga zaidi kwamba katika misingi ya mshikamano na kwamba Waislamu ndio unavyohimiza na Mtume amehimiza sana mambo kama haya ambao watu wamefurahi, nyoyo za Waislamu zimefurahi kutokana na karama hii ambayo ametujalia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Kwa kweli nashukuru kupata mwaliko huu ambao umekuwa mjumuiko mkubwa wa watu kutoka wilaya zote za Pemba, ambayo ni iftari ambayo imeandaliwa kwa ajili ya waumini, na bahati nzuri watu wameshiriki kikamilifu na almost watu wote wameweza kupata iftari kama walivyoalikwa. Naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu kutupa wasa na tumshukuru Mheshimiwa Makamo kwa kuandaa utaratibu huu wa iftari.
Nashukuru sana. Mimi kama miongoni mwa waalikwa katika iftari, kwanza nimejifunza kitu. Nimejifunza kwamba kitendo cha viongozi hasa wa kitaifa kuandaa hizi ghafla hizi za kufutarisha, kwanza inaleta mwamko kwa wengine, kuwapa umuhimu kwamba au kuona kama kuna umuhimu kufutari kwa pamoja. Lakini pia ni kiongozi mwenyewe kuzidi kujishusha kwa wananchi ili wawe kitu kimoja na kujenga mahusiano mazuri na mapenzi.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kufuatilia ziara hii ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kisiwani Pemba. Na shughuli haijamaliza, basi moja kwa moja mtazamaji ni kupeleke sasa uone alivyoshiriki katika sala ya tarawih katika msikiti wa Mkoroshoni.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Naam, mtazamaji, baada ya Alhaj Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kutekeleza ibada ya sala ya tarawih katika msikiti ambao kabla ya kuwa makamu hapa ndipo hasa alikuwa akisali. Anakutana na ndugu zake, jirani zake na wazee ambao wamemlea.
Tupate fursa ya kumsikiliza, lakini tuione furaha yake leo kuweza kusali hapa.
Tuna suala zima la maadili kila pahala, na mimi bahati nzuri nilikuwepo kwenye mtaa huu. Hili suala ni la kila mmoja, ni la kila mmoja kabisa. Maana kila unapokwenda unaambiwa basi mheshimiwa makamu tusaidie hapa, maadili hakuna, kuna walevi hapa, kuna madawa ya kulevya hapa. Mtoto huyo anakula kwako, mtoto huyo analala, mtoto huyo unamvalisha wewe, mtoto huyo unamsomesha wewe, lakini kumsimamia kwenye maadili inashindikana. Sasa lazima tutizame nafasi yetu wazazi ni ipi katika hili. Tutizame nafasi yetu ya kuwasaidia hawa vijana. Tusilalamike, tutimize wajibu wetu. Haya yanawezekana. Swala la maadili, wazee tukiamua tunaweza tukalifanya vizuri bila ya msaada wa mtu mwingine yote. Nakumbuka sana mtaa huu tulikuwa tunafanya polisi jamii, mtaa huu Mkoroshoni, na mimi nilikuwa nashiriki. Kipindi kile nadhani nilikuwa afisa mdhamini, wakaniambia wewe pumzika ndani, nikasema hapana, na mimi siku yangu natoka. Na mimi nikawa ninatoka. Kulikuwa kuna heshima hapa. Hakuna mtu anayepita na ulevi usiku, hakuna mtu anayepita mwizi usiku. Kulikuwa kuna heshima, ukipita Mkoroshoni lazima upite na nidhamu. Sasa wazee wangu, tumeyaacha haya. Kila mmoja anatizama nafsi yake sasa. Kila mmoja anaangalia watoto wake ndani ya nyumba. Tunakokwenda sio kuzuri sana. Niwashukuru sana wazee wangu, nimefarijika sana na mimi kupata fursa kuja kuungana nanyi hapa. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, tukushukuru kwa kuwa nasi na endelea kuwa nasi, tutakuletea kila nukta ya ziara hizi za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kisiwani Pemba na maeneo mengine ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, niko kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.